Mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, wafahamu wachezaji wa Tanzania Taifa Stars walioacha alama katika michuano ya AFCON kutokana na viwango vyao na kuanza kufuatiliwa kwa ukaribu na kuzungumziwa sana na majina yao kutokana na uwezo mkubwa walioonyesha na viwango vikubwa katika michuano ya AFCON. Namba 1 ni Ibrahim Hamad Bacca, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakipiga katika timu ya Taifa Stars akivalia jezi namba 4 na position yake ni beki wa kati. Ibrahim Bacca ameweza kuonyesha uwezo mkubwa katika uwezo wa kukaba, lakini pia katika uwezo wa kuweza kupiga tackling na uwezo wa kudhibiti na kusoma mbinu za washambuliaji wa timu pinzani, kuruka nao kuanzia juu, lakini pia mapambano ya chini kwa chini. Basi Ibrahim Bacca alionyesha uwezo mkubwa kuanzia michuano hii kuanza mpaka Tanzania inapotoka kwenye hatua ya makundi. Amewavutia wengi kutokana na Ibrahim Bacca kutokuwa ana maneno mengi, amekuwa akipiga kazi kuliko kuongea, lakini pia uwezo wake wa kudribble mpira akiwa anasogea kati na kuachia pasi, lakini pia kupiga zile high ball. Ameonekana ni mchezaji ambaye mwenye uwezo mkubwa kutokana na nguvu ya kuhimili dakika 90 kuanzia mashindano yalipoanza. Ibrahim Bacca amekuwa ni beki tegemezi katika kikosi cha Taifa Stars. Wa pili ni Feisal Fei Toto Taylor Sufi, mmoja kati ya wachezaji muhimu na mahiri wanapokuwa na mpira, lakini pia ni wachezaji wenye uwezo mkubwa na viwango vya juu. Ukimuona kama hutomwangalia vizuri, unaweza kumfananisha na mchezaji wa Hispania Iniesta, mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa na utulivu wanapokuwa na mpira. Basi watu wengi wamekuwa wakimfananisha Faisal kutokana na uwezo wake wa kumiliki mpira, uwezo wake wa kudanganya mpinzani anayekuja kumkaba, lakini pia uwezo wake kudribble na uwezo wake wa kupiga, uwezo wake wa kumtoka mtu mmoja au wawili, uwezo wake wa kusogea na mpira na kuachia pasi nzuri, pasi ambazo zinakwenda kwa mtu ambaye anategemea kumpigia. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa muhimu katika kikosi cha Taifa Stars kutokana na uwezo wao ambao wamekuwa wakiuonesha muda wote. Taifa Stars ilikuwa inatamani kupata wachezaji kama Fei Toto, japokuwa hakuwa chaguo la kwanza la kocha aliyekuwepo, kocha Adel Amrouche, lakini Faisal alipopata nafasi haikuchukua hata dakika 5 au 2 kuweza kufahamu uwezo wake kutokana na yeye mwenyewe jinsi anavyojiposition, lakini pia first touch anazopokea na zile tana anazofanya uwanjani, basi unagundua yeye ni tofauti katika viungo waliopo hapa nchini Tanzania. Na watatu ni Captain Diego Mbwana Samatta anayevalia jezi nambari 10 mgongoni, mmoja kati ya wachezaji wamekuwa muhimu katika kikosi cha Taifa Stars kutokana na uwezo wao wa kutunza mpira na uwezo wao wa kukimbia na mpira, lakini pia mwenye uwezo kutoka mabeki na viungo, mwenye uwezo wa kuweza kupambana mapambano yote ya chini na juu, mwenye uwezo wa kuzuiana na mabeki wenye nguvu na uwezo wa kutembea na mpira, kudribble kuelekea mbele kwa kasi, lakini pia amekuwa ni mchezaji muhimu katika kikosi cha Taifa Stars kutokana na maamuzi yake pia na uwezo wake wa kulinda mpira. Hizo zote ni sifa za Mbwana Samatta kutokana na maamuzi ambayo anayafanya ndani ya kiwanja. Ni mchezaji kiongozi. Na wanne inachukuliwa na Aishi Salum Manula, mmoja kati ya makipa ambao wanabeba historia kubwa ya Tanzania, wanabeba sifa nyingi kutokana na uwezo ambao wamekuwa wakionyesha pale wanapopata nafasi katika timu ya taifa, au wanajitoa kwa asilimia zote na kusafiri na mipira ya mbali, kupunguza makosa ambayo anaweza kayazibu Tanzania kutokana na makosa yanayofanywa na mabeki, lakini pia tunaporuhusu kushambuliwa. Aishi Manula amekuwa ni mtetezi namba 1 wa Taifa Stars, amekuwa ni mtetezi wa kupigania clean sheet katika michezo mbalimbali, lakini pia amekuwa ni mchezaji ambaye anaiokoa katika nyanja tofauti tofauti pale tunapokuwa tunashambuliwa. Aishi Manula, Tanzania wani, huyu anasafiri hewani kama bombardier, anasafiri kama ndege ya masafa marefu, ndege ya private jet ambaye muda wowote inaposhtukizwa basi yeye huwa anaweza kusaisha makosa ya mabeki na kuweza kuzuia wapinzani kutokuweza kuizigusa nyavu zake. Haijalishi aliweza kupoteza 3-0 dhidi ya Morocco, lakini uwezo wake uliweza kuonekana kwamba ni golikipa wa aina gani, ni mahiri kiasi gani, mwenye uwezo kiasi gani. Na watano ni Simon Msuva, Mmoja kati ya mawinga muhimu ambao wanakipiga katika timu ya Taifa Stars akivalia jezi namba 12. Mmoja kati ya wachezaji wanaokuwa na mapafu ya duma muda wote ndani ya uwanja akizunguka akitafuta wapi apite, namna gani aweze kucheza ili kusudi aweze kusaidia Taifa Stars kuweza kupata goli, na ndio mchezaji pekee katika hatua hii ya makundi ambaye amebahatika kupata goli. Ni moja ya magoli ambayo ni mazuri iliyoanzia kwa kiungo Himid Mao, kisha akapatiwa pasi Mbwana Samatta, na Mbwana Samatta akaweza kuachia pasi kwa upendo kwa Simon Msuva na kutengeneza bao ambao liliweza kusaidia Taifa Stars kuweza kupata sare ya 1-1 dhidi ya Zambia. Msuva amekuwa chaguo la makocha wengi kutokana na uwezo wake wa kukaba, kukimbia ndani ya kiwanja, kufanya zile pressing za juu na kuweza kumwaminisha kocha kutokana na uwezo alionao wa kuweza kufunga pale golini, lakini pia uwezo wa kujaribu na kuthubutu na kucheza na timu bila uoga wa aina yeyote. Basi kufikia hapo, mtazamaji wa Jamaa Afrika TV, ni kutajia na wale wachezaji ambao wameonyesha kiwango ambacho kinaridhisha, ambao unaweza kani chaguo la kwanza katika msimu ujao ambao unakuja wa AFCON ambao inaweza kaandaliwa. Lakini pia ni wachezaji ambao wamekuwa hawaongelewi sana, lakini uwezo wao kwa umeonekana kila wanapofanya majukumu yao, wao wanafanya majukumu yao vile inavyotakiwa. Wa sita anaweza kumweka Beki Mwamnyeto, wa saba unaweza kumweka Himid Mao, wa nane utamweka Novatus Dismas, na wa tisa utamweka Haji Mnoga, wa 10 utamweka Morris, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha uwezo mkubwa, na wa 11 basi unaweza ukamweka moja kati ya wachezaji wenye high placing na nguvu, Kibu Dennis. 12 uweze kumwacha Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala Jeyala, lakini 13 Lusajo Mwaikenda, 14 unaweza kumweka Taliani, na 15 unamweka Chazi Mombwa, mmoja kati ya wachezaji ambao wamejitahidi kwa kadri wawezavyo. Lakini pia 16 unaweza kumchukua Mudathir Yahya Basi, na 17 lazima umchukue Mzamiru Yassin kiungo punda. Hata kwa wale ambao wamechaguliwa lakini hawakupata nafasi na wale ambao hawakuchaguliwa kabisa, tunaamini kwamba wana uwezo mkubwa, ila wajiandae vizuri ili kusudi kuzidi kuwashawishi makocha ili waweze kuwapatia nafasi katika vikosi. Lakini pia tunaamini kwamba mchango wao mpaka sisi kufika hapa upo na unaheshimiwa na utaendelea kulindwa na utaendelea kutunzwa, muda wao ambao walijitoa kwa ajili ya Taifa Stars. Na kufikia hapa mimi sina la ziada, bali ni kusihi mtazamaji wa Jamaa Afrika TV kuendelea kuifuatilia channel yako Jamaa Afrika TV na kipindi chako cha Jamaa Sports. Ulikuwa nami Joe Michael Station aka The Outlet Boy, ambaye nakufikishia taarifa nyingi kuhusiana na michuano ya AFCON, lakini pia kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars. Na kama huja subscribe, fanya kusubscribe sasa na kubonyeza alama ya kengele ili kusudi wa kwanza kupata taarifa zetu zinapotoka, lakini pia kushare, kulike na kucomment. Kuna msemo unasema kwamba usipo support cha kwako utakuza cha wengine, na mwisho siku hakuna anayemkomoa bali unajikomoa wewe mwenyewe. Taifa Stars bado ni yetu sote na bado tunajitafuta, na ipo siku tutajipata na tutafanya makubwa katika ulimwengu wa soka.